Habari yako ye mchepuko wangu. Ni kweli wewe ni mzuri kuliko mke wangu, lakini mke wangu ndio mke wangu. Kweli hakuzidi vingi, ila ipo sababu kubwa ya kumjua yeye kabla yako. Ndiyo hapendezi sana kwa gharama zinazokufanya uniite mimi danga lako. Ndiyo hana shepu kuliko yako ulioilipia operesheni zaidi ya moja ya Uturuki. Simu yake sio ya kisasa, ni ya kunipigia mimi mume wake kwa kila tatizo linalohusu familia yangu. Wakati wewe una iPhone ya Dubai maalum kwa picha na udaku wa Insta na kupenda yangu kwako haimaanishi namchukia mke wangu. Kuwa mwelewa mchepuko. Mimi ni mwanaume kama wengine, wewe ni wa pili wa faraja inayotimiza asili yangu. Usiniweke kwenye listi ya mabwege walioshindwa na nyumba zao, sipo hivyo. Kama naweza kukalisha wewe na unajua nina familia, basi naweza kukuacha pia nikabaki na mke wangu. Uzuri wako na maana gani kama ikifika jioni narudi kwa yule ambaye una wivu naye usiosaidia? Wapi hujaelewa kauli ya mchepuko, umjue mke, lakini mke awe mbali na mchepuko. Huoni simu zako napokea kwa wasiwasi nikiwa nyumbani, na bado za mke wangu napokea mbele yako, huogopi? Mheshimu, hana hatia inayostahili vijembe vyako status unavyoniwekea mimi kwa niaba yake. Miaka mingi ya ndoa yetu na ulezi wa wanangu ni fahari nisiyotake niondoke abadani. Baki kwenye nafasi yako mchepuko, utaenjoy vingi kuliko kununa kwa usivyoviweza kuvibadilisha. Wewe na kuacha kwa ukimya, yule kwao hawampokei bila talaka. Ukae kwa kutulia, ayajiandae, jioni nataka tutoke. Na kukumbusha mchepuko, mke wangu ni mke wangu.